Hujambo na karibu katika habari za BRICS. Jina langu ni Awadh Rashidi. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati atomiki Rafael Grossi amesema nishati ya nyuklia inaweza kuchukua jukumu kubwa zaidi katika kunufaisha India na wananchi wake. Grossi amesema hayo alipofanya ziara nchini India siku ya Jumatatu. Tunalenga kuimarisha zaidi ushirikiano wetu na India na kuongeza uwezo wa mipango wa shirika la kimataifa la nishati atomiki kama vile Rays of Hope na Atomic for Food. Mpango wa Rays of Hope unalenga kusaidia nchi wanachama kuanzisha au kupanua uwezo wao katika matibabu ya saratani, wakati mpango wa Atom for Food unalenga kutumia sayansi ya nyuklia kukuza mazao yenye nguvu, afya na salama. Wakati wa mkutano wake na waziri mkuu wa India Narendra Modi, Grossi aliipongeza New Delhi kama nguvu ya nyuklia inayowajibika, huku akisifu maendeleo ya India katika sayansi na teknolojia ya nyuklia, haswa akiangazia ukuzaji na uwekaji wa vinu vya asili vya nyuklia. India inalenga kuzalisha gigawati 22 kupitia nishati ya nyuklia kama sehemu ya mipango yake ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Shirika la nishati la nyuklia la India NPCIL kwa sasa linaendesha vinu 23 vya kibiashara vya nyuklia vyenye uwezo wa jumla megawati 7480 na linapanga kuongeza hadi megawati 22,480 ifikapo mwaka 2031. Na tuelekee huko nchini Afrika Kusini ambapo nchi hiyo ni mwenyeji wa mkutano wa mawaziri wa utalii wa nchi wanachama wa BRICS unaoanza leo hadi Oktoba 26. Mkutano wa leo unatoa fursa za kubadilishana uzoefu na kuimarisha ushirikiano kati ya wanachama BRICS kwa lengo la kufikia makubaliano juu ya vipaumbele muhimu vya sera kwa ajili ya kurejesha utalii kwa usawa. Afrika Kusini ikishikilia uwenyekiti wa BRICS kwa sasa itawezesha mazungumzo kati ya wanachama na pia kutoa msukumo kwa maamuzi ya mikutano ya BRICS ambayo viongozi walikubali, ikiwemo haja ya haraka kujenga upya sekta ya utalii na umuhimu wa kuongeza utalii wa ndani kwa nchi wanachama. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, wanachama BRICS wamepiga hatua katika kukubaliana kuhusu maeneo ya kipaumbele kwa maendeleo ya utalii. Kwa mfano, mwaka 2021, muungano wa BRICS wa utalii wa kijani unaoongozwa na India lilikuwa eneo lililolengwa zaidi katika ushirikiano wa utalii, na mwaka 2022 mpango wa kukuza uchumi wa kijani, maendeleo endelevu na ufufuaji ulizinduliwa huko China. Ili kuhakikisha uendelevu na matumizi ya nguvu ya pamoja wanachama BRICS, mada wenyekiti wa utalii wa BRICS wa Afrika Kusini mwaka 2023 ni ufufuaji endelevu na jumuishi wa utalii, ambayo inaambatana na mada ya jumla wenyekiti wa Afrika ya Kusini. Utalii ilikuwa moja ya sekta zilizoathiriwa zaidi na janga la COVID-19. Kwa kupata nafuu, sekta hii inaendelea kukua ikitoa ajira muhimu kwa watu duniani kote na kuchochea ukuaji endelevu wa muda mrefu. Kwa vile ushirikiano wa BRICS unahusisha dhamira thabiti za ushirikiano wa pamoja, uwajibikaji wa pamoja na ushirikiano ulioimarishwa, mkutano wa mawaziri wa utalii wa BRICS mwaka 2023 utatoa fursa kwa wanachama wa BRICS kushiriki katika mazungumzo, kubadilishana uzoefu ili kuendesha utalii thabiti, endelevu na jumuishi. Na sasa tuelekee huko nchini Brazil ambako benki ya BRICS ambayo pia inajulikana kama benki mpya ya maendeleo imetangaza kusainiwa kwa mkataba wa mkopo na Brazil kwa kiasi cha dola bilioni 1. Kwa mujibu wa taarifa, lengo kuu la mkopo huo ni kuisaidia nchi hiyo kujikwamua kiuchumi. Makubaliano hayo yalitiwa saini huko Marrakesh, Morocco, ambapo mkurugenzi wa taasisi ya fedha Dilma Rousseff na waziri wa fedha wa Brazil Fernando Haddad walishiriki. Hata na hivyo, mkopo uliotolewa ni sehemu ya mpango wa dharura wa kufikia mikopo kwa Brazil ambao unasisitiza umuhimu wa makubaliano hayo kwa nchi iliyo katika hali ngumu ya kiuchumi. Brazil hapo awali ilipokea jumla ya dola bilioni 6 za mkopo kutoka kwa benki ya BRICS katika miaka hivi karibuni, iliyokusudiwa kwa miradi ya viwango mbalimbali. Lengo kuu la benki mpya ya maendeleo ya BRICS ni kufadhili miundombinu na miradi ya maendeleo endelevu katika nchi wanachama wa BRICS na pia katika nchi zinazoendelea. Na sasa BRICS News inaelekea huko Uchina ambapo mjumbe maalum wa China anayeshughulikia masuala ya Mashariki ya Kati Balozi Zhang Yuan amesema njia ya msingi ya kuondoa mzozo wa Palestina na Israel ni kutekeleza suluhisho la nchi mbili na kuanzisha taifa huru la Palestina. Balozi Zhang amesema hayo katika mkutano wa amani wa Cairo ulioitishwa na Rais Jenerali Abdel Fattah al-Sisi wa Misri ili kupunguza mzozo wa Gaza. Amebainisha kuwa Uchina inafuatilia kwa karibu hali ya mzozo wa Palestina na Israel na ina wasiwasi mkubwa juu ya kuongezeka kwa kasi kwa mzozo huo ambao umesababisha vifo na majeruhi ya raia wengi na msukosuko wa kibinadamu. Amefahamisha kuwa Uchina inalaani vitendo vyote vinavyodhuru raia, Kupinga ukiukaji wowote wa sheria za kimataifa na kuhimiza usitishwaji mara moja kwa operesheni za kijeshi zinazoweza kuchochea hali hiyo na kufunguliwa kwa njia za misaada ya kibinadamu. Balozi huyo pia ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuwa na busara na kutokupendelea upande wowote kwenye suala la Palestina na kuchukua hatua madhubuti. Zhang pia alipendekeza Umoja wa Mataifa uitishe mkutano wa kimataifa wa amani wenye mamlaka zaidi na ushawishi ili kufikia makubaliano ya kimataifa juu ya kukuza amani na kupata suluhu ya kina, haki na kudumu katika suala la Palestina haraka iwezekanavyo. Na tuhitimishe BRICS News kwa kuelekea huko nchini Urusi ambapo jeshi la Urusi limenasa ndege tatu zisizo na rubani kwenye pwani ya kusini ya Crimea leo Jumanne asubuhi, wizara ya ulinzi ya nchi hiyo imefichua, ikisema ilikuwa ni mara ya tatu ya majaribio kama hayo uvamizi kwa mwezi huu ambayo yote yamezuiwa. Katika ujumbe kwenye ukurasa wa Telegram, wizara hiyo imeripoti kwamba tarehe 24 Oktoba saa 4 asubuhi kwa saa za Moscow, ndege tatu zisizo na rubani za jeshi la wanamaji wa Ukraine ziligunduliwa kufuatia uchunguzi katika sehemu za kaskazini ya Bahari Nyeusi. Kulingana na taarifa hiyo, vikosi vya Urusi vilipiga eneo ambako ndege hizo zisizo na rubani zilikuwa zimeonekana. Kufuatia tukio hilo, shughuli za kusafisha na kukabiliana na hujuma kama hizo zilifanyika nje ya bandari ya Sevastopol, wizara imeongeza. Mwisho wa BRICS News kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi.